Ya mtoto wake Farao kufa katika lile pigo la 10, aliwaruhusu Waisraeli waondoke. Farao alibadilisha mawazo baada ya Waisraeli kukaribia bahari ya Shamu. Akawafuata. Waisraeli walipoyaona magari ya vita ya Farao, waliogopa sana. Lakini Mungu alimwambia Musa ainue fimbo yake na kuinyoosha kuelekea bahari ya Shamu. Mungu akatuma upepo wenye nguvu na kuigawa bahari. Ikatokea njia iliyokauka na Waisraeli wakapita katikati ya bahari ya Shamu. Kulikuwa na ukuta wa maji kila upande kando yao. Wakafika salama kabisa ng'ambo ya pili. Farao na jeshi lake wakawafuata humo baharini. Mungu akamwambia Musa anyoshe mkono wake. Bahari ikarudi tena na Farao na jeshi lake lote wakazamishwa na maji. Mungu aliwaongoza watu wake nyikani. Aliwalisha chakula na kuwapa maji. Wakapiga hema mlimani Sinai, ambapo Mungu alimwambia Musa wakutane kileleni. Akiwa amezungukwa na moto na moshi mwingi, Musa alipanda mpaka kileleni na Mungu akashuka kukutana naye. Ndipo Mungu akampa Musa zile amri 10 kwenye vibao viwili vya mawe. Usiabudu miungu mingine. Usitengeneze miungu sanamu. Liheshimu jina langu. Siku ya Sabato iwe siku maalum. Waheshimu wazazi wako. Uwe mwaminifu kwa mumeo au mkeo. Usiibe. Usiseme uongo. Usiwaonee watu wivu wala walivyo navyo. Sasa watu walijua jinsi ya kumtii Mungu.